Naitwa Charles Mwita Mgogo. Mimi ni mwenyekiti wa mila ya koo ya Butimbaru. Sisi koo yetu ya Butimbaru, sisi tumeshakataa kwamba masuala ya unyanyasaji hasa ukeketaji wa watoto wa kike sisi hatukeketi. Nafikiri hata kipindi tunafanya masuala ya sherehe zetu walikuja hata wataalamu hawa kutoka sehemu za unyanyasi wa jinsia, walikuja tukawapeleka mpaka kule tunakofanyia sherehe zetu, wakaangalia wakaona kwamba koo yetu ya Butimbaru kweli hatufanyi. Sisi tunachofanya ni kupaka, tunapaka unga, alafu vile vile tunawapitisha. Yani ina maana ni kama ile ukiona kama nchi zingine ni kama pale Dar es Salaam kuna mambo mengine yale wanayosema jando na unyago. Kwa maana sisi mtoto tunamtoa katika, ameahidi kwamba sasa koo yetu ya Butimbaru anaenda kuandaa programu kwamba ndiyo atakayekuwa fundisha wengine koo zingine ili na sisi tuweze kufanya kama tulivyo alivyoona tunafanya. Hakiki alikuwa anakeketwa na anatoka damu iliyokuwa inampelekea ule mtoto wa kike kupata shida mwingine, hasa kwenye masuala ya uzazi au masuala mengine, anaweza kaugua na akapata hata fistula ambayo itamsumbua sana. Kwa kweli ile kitu ilikuwa inaumiza watoto na hata walikuwa wanatoka damu nyingi kiasi kana kwamba ilikuwa inasababisha hata wengine kupoteza maisha. Kwa hiyo sisi baada ya kuwa tumepata mafundisho na wataalamu hawa wa jinsia, basi na sisi moja kwa moja yalituingia kichwani na ikawa swala hilo tumeamua kuliacha kabisa, na ili sasa tunachofanya sisi tunatimiza mila. Si hapa kama wazee wa mila, kwa kweli baada ya kuliona tatizo hilo ni gumu na ni baya na lilikuwa linaumiza watoto wetu, kwa kweli kuwatoa watoto hata wengine wanakuwa wanapoteza ufahamu. Swala hilo sisi kwa kweli tupo na tunalikataa kabisa, na hata atakayelifanya sisi tuko tayari kumfikisha kwenye vyombo vya dola. Kwa maana hiyo, kwa maana sisi tulishakataa kabisa baada ya kuona swala hili halina maana, matokeo yake ni kuumiza watoto wetu. Mimi ujumbe wangu kwa jamii ni kwamba watu wote waelewe kwamba sasa hivi mambo ya sasa hivi, njama za sasa hivi kama sio za zamani. Sasa hivi tuende na sayansi na saikolojia, tuweze kuhimiza watoto wetu na familia zetu zote kwa ujumla, ili waweze kuacha mambo ya ukatili wa kuweza kunyanyasa hasa watoto wa kike.
Mimi naitwa Justin Manga, ni mmoja wa wazee wetu katika mila yetu ya Mchage. Sasa sisi katika historia ya kizazi hiki mpaka sasa hivi, ukatili wa jinsia wa sasa hivi na ulivyokuwa zamani ni tofauti sana. Kwa kweli zamani kulikuwa na ukatili wa kijinsia sana. Wazazi wetu walikuwa wanapigwa, wazazi wetu walikuwa wanakatwa mapanga, kulikuwa na ukatili wa kijinsia, kulikuwa na ukatili ambao hakukuwa na, kulikuwa na hali ile ya mfumo dume. Lakini baada ya kuwa wazee wetu wa mila wa sasa wameweza kukaa pamoja na wameweza kuyatazama hayo, kwa kweli tulishauriana kwa pamoja na kuchukua hatua ya kukemea ukatili wa kijinsia kama ulivyokuwa zamani. Na baada ya kuwa tumeelimisha watu wetu katika mikutano yetu, katika mabaraza yetu, kwamba ukatili uliokuwa ukifanyiwa wazazi wetu nyuma haufai tena. Mfumo huu sasa hivi hatutaki ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tulielimisha watu ile hali ya kukata wanawake, kupiga wanawake, kufukuza, kufanya hivi. Kwa hiyo imepungua kwa asilimia kubwa sana. Na wazee wetu kazi kubwa wanayoifanya katika mikutano yao ya mila ni kuhakikisha ukatili wa kijinsia unatoweka. Ikipatikana mtu amefanya ukatili wa namna hiyo, anaitwa katika baraza letu na wazee wetu wanamchukulia hatua, wanamfainisha, anakemewa, na hiyo hali haiwezi tena kujirudia. Kwa hiyo tumeendelea kuchukua hatua hiyo vijiji hadi vijiji, tunakwenda hivyo hivyo, na sehemu kubwa sasa karibu asilimia 85 watu wamekwisha elimika juu ya hilo.
Hakuna ukatili wa kijinsia kama ilivyokuwa zamani.